Huu ugonjwa tumeupokea kwenye mitandao, ni ugonjwa ambao tujaona kwa macho, tumeupokea kwenye mitandao, lakini unaonekana ni ugonjwa hatarishi. Ni ugonjwa unapoteza uhai wa maisha kila mwanadamu. Huu ugonjwa ni hatari. Kwa siku moja una uwezo wa kupoteza watu wengi sana, na uambukizaji wake inaonekana ni mwepesi sana, unatumia hewa. Kwa hiyo kujitambua sisi kwamba huyu anaugua ugonjwa huu nijikinge naye ni kugumu sana, labda zibakie rehema za Mwenyezi Mungu.
Ugonjwa wa korona mimi nimeupokea kwenye vyombo vya habari, na tena nalia na nyinyi nyote watu wa habari kwanza, kwa sababu China mimi siijui wala Amerika siijui, nimeisikia na nyinyi watu wa habari kwamba ugonjwa huu umetokea China. Sasa namlilia mtu wa habari ama wewe unayenihoji mwandishi wa habari hizi kuhusu korona, ili kunihakikishia kwamba wanipa habari iliyokuwa sahihi. Iliyo ya upotofu ni iacheni jamani. Nalia na mwandishi wa habari kuhusu korona, ndio ameniletea kwa mshtuko. Maana nipo hapa Sento kutwa nzima, ndio shughuli zangu zilipo ninapofanyia kazi zangu. Sasa mtoa habari tafadhali, gazeti, television, nipeni habari zilizokuwa sahihi, iliyokuwa haina usahihi iacheni huko.
Korona nkali sana, lakini nashukuru huko nimefuata maelekezo ya huko. Mimi nkeza kulea makara kuno kaguza kare nkamara. Sasa bashoona vyombo vya habari nashukuru pia ili mpate kuelimika zaidi bwana usile no kamara.